Mtazamaji wa Bongo5, kama kawaida yangu kuzungumza na wakongwe wa muziki huu wa Bongo Flava, na hapa mbele yangu tayari naye H.Baba.
Na wewe ni mkongwe.
Yeah. Yeah, huyu ni mkongwe, hits nyingi zimepita kwake, album amefanya vitu vingi sana, lakini sasa hivi muziki wa sasa hivi kuona kama kuna wasanii wakongwe hivi kama wanasaulika wakati wamefanya kazi kubwa sana kwenye huu muziki. Hapa nimekutana na H.Baba. Mambo vipi bro?
Poa poa, niambie.
Kwema kabisa.
Namshukuru Mungu.
Umekuwa kama uonekani hivi lakini upo. Nini zaidi bro?
Nimekuwa sionekani lakini nipo kwa sababu ya uwezo wa Allah na kuwepo. Na Ramadhani tunafunga, hatuekti. Kwa sababu kuna watu wanakunywa maji saa hizi. Lakini tunafunga wengine.
Okay. Kama ni wiki mbili mwezi mmoja uliopita kuna project tuliachia na ni ya Bongo Flava hivi nilipata ile. Si ngoma zako zile. Kwa nini kule bro?
Ile ngoma ni Bongo Flava. Mimi nilikuwa naipenda ile ngoma. Unajua wasanii wakubwa wengi wamezoea kwamba msanii mdogo arudie ngoma ya msanii mkubwa. Yaani wanapenda yani kwamba msanii mdogo anayechipukia ndio afanye ngoma ya msanii mkubwa kama cover. Ila mimi nikaamua kufanya cover ya msanii mdogo, afu nikaifanya mimi msanii ambaye nishatoka. Kwa ile ngoma ni Abu Mkali, msanii kutoka Mwanza anafanya vizuri, na mimi nilipenda ngoma yake nikaamua kuirudia ile ngoma. Kwa hiyo mimi napenda kufanya vitu tofauti kidogo. Sio kila saa msanii mkubwa ndio yeye ndiye aigwe tu, hata wadogo wenyewe wana vitu vizuri tu, watakiwa tuwaige pia.
Unahisi mziki umekupeleka kando kando kidogo tofauti na awali ama ni mziki umekuacha?
Naam, swali zuri sana. Mziki uko pale pale. Haujawahi kwenda kando wala kwenda kokote. Sababu naweza nikakuuliza swali hata wewe pia. Niambie kuna msanii gani anafanya style inayofanya mimi? Yaani tokea hata kama mimi nikiamua kupumzika yani, msanii gani anafanya hiyo style? Hakuna. Kwa hiyo ni kwamba sina challenge. Sina mtu anaweza kufanya anachofanya mimi. Kwa hiyo naweza kufanya na naweza kupumzika pia, kwa sababu kuna muda unatakiwa mtu ukae kujenga familia yako. Pumzike. Na kuna muda unatakiwa kurudi sababu no challenge. Mimi nakaa nyumbani kila saa, hata nikisikiza sikio nikiangalia TV sijaona mtu. Ta ta ta, hamna. Unaona watu sasa mimi huo utoto sifanyi mzee baba. Kwa hiyo tuko tofauti hapo mzee baba. Ukiliamsha kama mimi nitajua kuna mtu kaja. Huyu mtu ni mpya kweli na mimi nijipange. Lakini hakuna anaweza kufanya kitu ninachofanya mimi. Ila mimi naweza kufanya wanavyofanya wao. Sababu wao wanavyofanya ni virahisi kwa watu wengi wanaweza wakafanya. Ushaelewa? Lakini ninachofanya mimi ni kigumu, na ndio maana mimi mwenyewe ngoma yangu mpaka huwa nijipange pia. Sababu ninachokiimba ni style mpaka kucheza. Kwa hiyo ni ngumu sana sana sana. Game liko pale pale na siwezi kuacha muziki sababu muziki ni kazi yangu. Ushaelewa? Na siwezi kuacha sanaa, sanaa ndio imenilea mimi. Kwa mimi nipo ila nahitaji challenge. Kama kuna watu wanaweza kufanya kitu wanachofanya mimi waje wengi. Mimi nahitaji challenge ili nifanye kitu kizuri.
Tafsiri ya baadhi ya watu wakiona mtu umekaa kimya muda mrefu hivyo wanaanza kutafsiri kama umefulia, umekosa njia ya kurudi. Lakini H.Baba tunakuona unanawili, una mara mambo yako yako freshi. Siri ya mafanikio ni nini na kwa nini watu wakikaa kimya muda mrefu wanaonekana kama wamefulia?
Siri ya mafanikio ni wasanii wasibweteke, wajitume. Unajua usisubiri umechoka ndio ukaanza kufanya shughuli zingine. Unatakiwa kipindi ambacho bado jina lako lipo na ufanye shughuli zingine pia. Kwa sababu mimi na bajeti yangu, yani nishaweka. Mimi siwezi kutembea mfukoni bila kuwa na milioni mfukoni. Sijawahi. Kwa sababu mimi ni mtafutaji. Ushaelewa?
Naita TRA.
Yani hiyo ni lazima niwe na milioni mfukoni. Hiyo ni lazima. Kwa sababu mimi napambana na natafuta pesa. Na nahangaika na watu wote wanajua H.Baba ni mpambanaji. Leo mimi nimekuja Dar, lakini ni kwamba nimekuja kwa sababu ya mechi na love na timu yangu ya Bongo Flava. Msanii mwingine hawezi, huwezi kujikatia tiketi ya ndege wewe go and return. Lakini balance yangu iko pale pale, wala huwa hatuzungumzi sana. Balance ya milio huwa iko pale pale, mzee baba. Balance ya milio huwa iko pale pale. Msanii fanya kazi, acheni maneno na kuact mahela ya watu, sijui mnapigia picha. Msanii fanya kazi. Hii ni balance yangu mimi ya maisha. Mtoto anaumwa siku na nini, ana akaunti yake. Mke wangu siku na tatizo nini, ana akaunti yake. Pambana. Sio kelele tu. Unajua drama tuache, tuacheni drama, twende kwenye ukweli wa maisha, tuache drama. Drama za nini? Tufanye kazi sababu mashabiki wetu hawakupenda drama zetu, wamependa kazi zetu. Tuache kiki za kijingajinga. Mimi hayo ni maisha yangu ndio jiwekea, sababu nashughulika kila siku, mimi nafanya kazi. Naagiza magari naingia na naendesha mwenyewe mpaka Mwanza, nikifika nauza magari, narudi Dar nachukua mzigo. Kwa hiyo sio kwamba tunabweteka kwamba eti nikae au sijui ni kodi dereva, naendesha mwenyewe.
Kwa mimi hizi kwenda Mwanza ni sana tu, sijui Nairobi, sijui kupeka gari Kigali, sijui kawaida naenda mwenyewe na watu. Hata kama na chuma nne, nachukua watu ambao sio walevi. Niendeshe chuma langu mpaka hapa, ukifika hela yako hii hapa. Ndio maisha ninayofanya mimi. Kwa hiyo siibi, sikabi, sibishani na mtu wala sipigani na mtu. Naishi kwa akili yangu na mtaji ndio nao ni wa kwangu mimi mwenyewe. Siendeshi mtaji wa mtu kwa sababu namshukuru Mungu kwamba napambana mwenyewe. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Sio ni act maisha eti nianze kuigiza eti kesho niamke na kiki gani kesho. Sijui huyo anayeamka na kiki leo anakuonyesha sijui pesa nyingi, hana hata 100 mfukoni. Baada ya nusu saa tu nenda kamuone kwenye mfuko. Hakujatuna baba, kumechemka. Kachukua hela ya mtu, vipi mwanangu? Sasa naomba hela nipigie picha. Au naomba utoto, Msukuma afanye hivyo baba. Mimi ni Msukuma original kabisa. Wala siigizi. Na nishagawaambia Msukuma huwa haigizi maisha. Tuko real. Yani sisi watu tumenyooka hivi mzee baba. Hatuna mambo ya kuigiza baba. Mimi na fight kichizi. Wewe niangalie kwanza nilivyo. Yani mimi niamsha popo hapa penyewe naongea na wewe, natakiwa niamshe na gari sasa hivi niingie Dodoma pale. Ushaelewa? Lakini kuna mtu hawezi kakaa tu akiamka simu. Bosi fulani. Sasa bosi fanya mpango basi 20 hapo ya mafuta nitoke home. Utoto, wewe msanii, kioo cha jamii. Sio kukaa kusubiri tu tumiwe pesa na mwanaume mwenzio, pambana tafuta hela. Ndio maana watu wameona tu H.Baba hayupo da. H.Baba. H.Baba hamna yule da sasa atakuwa ameshindwa. Sasa da nimeshindwa sawa. Mimi niko Mwanza nyumbani, nafanya vitu vikubwa na wewe rudi nyumbani kwenu.
Wengine tumekimbia familia. Kwa sababu walienda mbali zaidi, kwa sababu wewe mwenyewe nadhani umeliona. Wewe nadhani umeliona zaidi.
Sema H.Baba kakimbia familia.
Umekimbia familia.
Waweza kumkimbia mke? Na amekuzalia watoto wazuri? Ni ngumu. Mtoto wangu mimi wa kwanza aitwa Tanzanite. Ni Tanzanite kweli. Mtoto wa pili aitwa Africa. Ni Africa kweli. Kwanza majina yenyewe tu hapo lazima ujistukie uone hili jamaa vipi. Na lengosha na kantekeja. To tabu kabisa hapa mzee baba. Yaani mimi siwezi kukimbia familia, wale ni watoto wangu, damu yangu. Alafu kikubwa ni kwamba mimi na akili kuliko wao jinsi wanavyofikiria. Achana mataira hawa sijui wasanii wana act sijui kiki za kipumbavu hizo sijui za Instagram. Mimi siishi kwa sababu ya Instagram. Wala siishi kwa sababu ya kiki. Mke wangu ni Flora Mvungi, Bi Hadija, mtoto wangu Tanzanite na mtoto wangu wa pili ni Africa. Watoto wanasoma, wanaishi vizuri, mke wangu yupo, nimempeleka chuo mwenyewe, anasoma chuo kwa sababu naangalia mbele. Siwezi kuishi na mwanamke ana elimu kubwa alafu sasa nimekaa naye ndani na tushazaa watoto wawili. Lazima niingie mfukoni, mama, nenda chuo. Kamaliza mwaka sasa hivi, anaingia mwaka wa pili. Kwa sababu maisha tunayoishi sisi kuna leo na kesho. Mimi leo nimekwama, mama ana kazi yake, atasaidia watoto, watoto wasipate tabu. Kwa hiyo mimi swale wasanii mataira ambao hawana akili, eti kiki ni wanawake kuishi nao, sijui kuposti huko na wanawake, mimi siishi hivyo. Yule ni mke wangu baba. Yuko chuo anasoma anapambana. Mume anapambana. Kwa hiyo akimaliza chuo akiajiriwa anapoanza, anajua sasa mshahara wangu utautumia kwa hivi na hivi, na baba naye anapambana hivi. Ndio tunavyoishi mimi na mke wangu. Wala hakuna tatizo lolote, wala hao sijui wanazushaga eti baba na mke wako waligombana, labda yeye ndo kagombana yeye na mtu wake. Sio mimi na mke wangu. Hatujawahi kugombana. Kwa sababu unajua mtu mpaka unafikia hatua eti baba na mke wake wameachana, ina kwamba wewe una akili. Muislamu haachani kwa staili hiyo. Waislamu wanachana kwa talaka tatu. Wangesikia tu ishaandikwa tap hapo ndo zungumzia wameachana. Yule ni mke wangu. Mke halali kabisa, Bi Hadija ni mke wangu wewe.
Okay.
Kwa familia yangu iko salama, safi kabisa, na mimi niko salama safi kabisa, ila nawaandalia maisha ya baadaye watoto wangu.
Mkongo mwenzako hivi karibuni, kama si ulisikia, Kiuchila alitangaza kuacha muziki kutokana na mambo yanayoendelea, amechoka, sio kama mashabiki hawamuelewi hivi. Ulisikia hili?
Mimi niliangalia interview yake. Lakini mimi nachoamini Q Chief bado ana nafasi kubwa sana. Sababu Q Chief ni mwanamuziki mzuri na hakuna kopi ya Q Chief. Unajua kuna msanii ana kitu cha tofauti kuliko mtu yoyote. Q Chief ana kitu cha ziada kabisa na ana nafasi bado kubwa sana. Ila kuna watu watakuwa wanamkatisha tamaa kwa sababu hii bongo ipo hivyo yani. Kuna watu wanataka wewe wakukatishe tamaa kabisa, yani mpaka mwenye tukate tamaa. Kama mimi mwenyewe tu watu wajue eti baba mkali wa stage, lakini hebu niambie mimi na tuzo gani ya kupewa na wao. Lakini kiwa unakutana kwa babake mkali wewe. Mimi nishapiga show moja, wasanii wa nje wote wametoka na tumbua macho wanauliza huyu Mtanzania. Watu wanaanza kujikomba, mwanangu, ndugu yetu huyo mwanangu noma sana. Wakitoka pale wanapeana wao tuzo, eti wao ndo wakali wa stage. Sasa baba, mimi sina mpinzani. Unanipa mtu ambaye hajui kucheza, hajui kufanya lolote, unampa. Ni kukatishana tamaa ya maisha. Kwa hiyo Chira bado ana nafasi, ila kuna watu wametaka kumkatisha tamaa. Q Chief mimi naamini anachokifanya, na mimi nachoweza tu kusema Asistaafu mziki sababu mziki bado unamhitaji. Ila kuna watu wanatakiwa kumsupport Q Chief, wasirudi nyuma. Na wasimtie zile nguvu za kumkatisha tamaa, hapana. Q Chief ana uwezo mkubwa na hakuna anayeweza. Uwezo wa Q Chief alionao hawezi kupata kopi yake leo wala kesho, bado sana. Q Chief ni mwanamuziki.
Kabisa, kama unavyozungumza Q Chief ni mwanamuziki. Mpya nini ipi sasa inakuja kutoka kwako H.Baba?
Mpya ni siri yangu ya moyo. Kwa sababu sasa hivi watu hatutangazi siku ya kuachia kazi wala muda wala dakika, kwa sababu kuna watu wanaishi kwa kusubiri mida ya watu. Yaani msanii hafanyi kazi yote zaidi ya kusubiri interview H.Baba amezungumza nini, anaachia kazi lini. Wasanii wamekuwa washirikina sana sasa hivi.
Wanaloga kwa maana hii.
Washirikina sana, wanaamini shiriki, yani kuliko kumwamini Allah. Mimi namwamini Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo siwezi kusema nitaachia ngoma lini, ila nitaachia, lakini wafanye mziki. Mambo ya shiriki waachane nayo, tufanye mziki. Usishindane na mtu sababu ya shiriki. Shindana na mtu sababu ya kazi yako.
Wewe kupiga kitu.
Si mambo yapo. Mambo yapo. Ukimwona mwenzio kimemtokea kitu, nawe jipange, zamu yako imekaribia. Kwa hiyo sasa hivi ni kwamba watu tuwe na siri. Ushaelewa? Tuwe na siri kabisa. Yaani sababu kazi hizi ni kazi ngumu. Kwa hiyo ni kwamba kila mtu ajiheshimu na afanye kazi yake. Haya mambo tuachane nayo. Ushaelewa? Watu washindwa kufanya shughuli zao, rafiki yangu. Mtu asubiri tarehe ya msanii, anagonga nyundo. Asubiri tarehe yako tu anagonga nyundo. Mimi juzi tumeachia ngoma tu ambayo tumeisema wewe. Hiyo Bongo Flava tu ambayo nimerudia. Viewers walikata ta, hamna kupanda wala nini. Hata ndugu zangu wakiingia hamna kupanda, lakini mimi sina time, nimeshawaambia hata Insta yangu wanachukuaga siku zote. Yaani wananibiaga Insta yangu nini, wanachukua sio wana haki, mimi sina time. Sababu nishawaambia siishi kwa sababu ya Instagram. Hata ukiweka sijui ile si unasema sijui huyu H.Baba sijui viwazi wafanyeje, mimi siishi kwa sababu hiyo. Ushaelewa, mimi napambana. Nishawaambia mimi ni mwanaume, nimeumbwa kwa sababu ya kupambana, sio kusubiri. Sio unakaa eti oh, eti nasubiri bosi fulani sijui akiamka niende getini kwake. Yeye alipambana na wewe pambana. Alafu yeye msanii ukimkuta kwenye Insta anaposti vitu vizuri kweli. Yaani sasa jamaa ile big up kweli. Kumbe hamna kitu, taira kubwa tu. Halina hata akili. Kwa watu tujiongeze hapa, tutafute pesa. Tuache kiki za kipumbavu. Kiki zitakusaidia nini? Kiki leo unajizalilisha sababu baada ya miaka 10 baadaye una kiki, una kitu chochote, familia yako inaanza kukucheka sasa kwa upuuzi ambao ulikuwa unaufanya huko nyuma. Msanii jiheshimu, msanii ni kioo cha jamii. Kioo maana yake nini? Hawajui kwanza. Wasanii wengi usijue akili hamna kichwani. Unaelewa maana kioo cha jamii? Sio mpotoshaji wa jamii. Wasanii wamekuwa wapotoshaji wa jamii, sio kioo cha jamii. Sasa tufanye nini ndugu yangu? Badala ya kuelimisha jamii, sisi sasa tumekuwa sasa tunapotosha jamii. Sasa ya nini ndugu yangu? Tujipange, tuache kupotosha jamii. Sisi ni kioo cha jamii. Tuiambie jamii kwamba sasa hivi mziki una pesa kweli, watu wajue pesa zipo. Sio kuna pesa, pesa hakuna. Madogo zetu wanaacha shule huko wanakwambia eti wasanii wana hela sasa hivi. Na mimi ningie Bongo Flava, akija huku lumba, hamna hata hela. Acheni, fanyeni, kasomeni wadogo zangu. Yaani wasome, wasome huku sasa hivi pagumu. Wasome, chenga huku. Hii maisha Instagram huku hatuna, ni chenga. Watu hamna kitu, hela hawana. Hata bazungumza naye kuna wasanii wengine hawajala mpaka sasa hivi, hata kufunga wafungi na ni mwezi wa Ramadhani. Mimi nimefunga na mechi nimecheza, nimekuja kwenye mchezo kwamba ni furaha, lakini kuna wasanii hawafungi na hawana sababu yoyote. Ulishaona wapi? Muangalie Insta kwa anapoposti sasa. Hey, utakimbia.
Asante sana Bongo5, mshabiki wa Bongo5. Tumemaliza kuzungumza na H.Baba hapa, na la mwisho labda kwa mashabiki wako.
La mwisho ni kwamba mashabiki, H.Baba ni yule yule. H.Baba ni Msukuma, habadiliki. Yaani kwamba mimi nimenyooka. Sherehe mimi sinaga kona. Alafu najiamini mzee baba. Sherehe ni support kwa unachokiona mimi ninafanya kitu kizuri. Kikiwa kibaya usinisupport kabisa. Acha. Kwa sababu nahitaji unielimishe. Ukiona nimekosea niambie ukweli, H umekosea, umezingua. Nafurahi sana mtu anayenipa ushauri huo. Lakini sio mtu anakosea unamwambia safi. Tuache unafiki. Tuishi kwa ukweli kabisa. Mimi natoa pongezi kwa Bongo5 sababu tumeanzia tokea mbali huko nyuma kitambo na mpaka sasa tupo pamoja. Mimi nawaheshimu na tunaheshimiana sana. Kazi nzuri mnaofanya mimi nawaheshimu sana. Ila mashabiki wakae mkao wa kula. H.Baba ni ule ule, habadiliki. Ila dude linalokuja, poleni sana Bongo Flava.
Asante sana bro.